Karibuni sana nyumbani mwa Luciana Nyarash. Natumai kila mmoja wetu yuko salama na katika hali sawa. Kwa hiyo leo nimeweza kuandalia mambo 9 ambayo wanawake hufanya na mambo hayo yanazima hisia za wanaume. Karibuni sana tuweze kujifunza somo la leo. Kwa hiyo ningependa kuwashirikisha katika somo la leo moja kwa moja hadi tutimamu. Karibuni sana, nawakaribisha nyote. Karibuni. Jambo la kwanza ni kukosa kujiamini. Kwa kizungu tunasema lack of confidence. Labda uko pale umeitwa sherehe, umealikwa na bwanako, alafu bwanako amekwambia tunafaa kuenda mahali fulani, na wewe unakosa kujiamini, unaanza kujiuliza maswali, jamani, mimi nitaenda kusema nini ama nitaanzaje? Vitu kama hizo ndio unapata kitu kama hicho kinazima hisia za mwanaume wako, basi hapo atakuwa hata ameanza kupoteza hizo hisia. Jambo la pili ni mawasiliano duni, tunaita poor communication. Mwanaume wako unapomuongelesha, muongeleshe kwa adabu, muongeleshe mambo mazuri. Pia kama uko pale labda ulikuwa unataka kuuliza mwanaume wako swali ama ulikuwa unataka kununulia kitu fulani, basi unapoenda pale enda kwa upole, enda kwa unyenyekevu, mwambie mume wangu, tafadhali nilikuwa nataka unifanyie kitu fulani ama nilikuwa nataka nikuulize jambo fulani, waweza nisaidia? Lakini si pale unapoenda wewe ni kupiga kelele, kunung'unika kila mara. Vitu kama hizi ndio zinapata zinazima hisia za mwanaume. Jambo la tatu ni tabia ya kukosa heshima, disrespectful behaviors. Hakuna mwanaume yeyote ambaye anataka kupigiwa kelele. Kila mwanaume yataka kuheshimiwa, yataka amani ya moyo. Kwa hiyo vitu kama hizi usipojihadhari nazo zitaenda za na huenda ukampoteza mwanaume huyu, na kumpata inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo jambo la nne ni kutokuwa mwaminifu, being dishonest. Ha? Pale unapata mwanamke uko hapo, mwanaume wako anakuambia kitu fulani ama alikuona ukifanya jambo fulani, lakini anapokuuliza wewe unakataa, unapinga kabisa na unajua kabisa hiki kitu nimekifanya, ama mimi ndio nimefanya jambo fulani, ama mimi ndio nimemkosea mtu fulani. Basi vitu kama hizi tujihadhari nazo sisi kama wanawake. Jambo la tano ni kuhasi, tabia za kuhasi, negativities. Tabia za kuhasi ni kama vile, kwa mfano, yani ni kama kutoamini. Labda mpenzi wako amekuahidi kitu fulani na wewe uko hapo unashinda kumkumbusha kila mara kila mara, unamwambia mpenzi wangu, kile kitu ulichoniahidi hivi ni kweli utanifanyia? Basi tabia hiyo pia tujiepushe nayo. Jambo la sita ni ukosefu wa tamaa, lack of ambition. Jambo la saba, kutaka zaidi kutoka kwa mpenzi wako kuliko vile wewe unavyotoa. Wanaume siku hizi hawapendi mwanamke wa kuombaomba. Basi jambo la nane, usafi duni. Usafi duni ni sawa na mtu mchafu, ama labda wewe uko pale ni mwanamke, mwanaume wako yatoka yaenda kazini, baada anarudi jioni anakupata wewe mwenyewe ni mchafu, watoto ni wachafu, nyumba ni chafu. Kwa hiyo vitu kama hizi ni mojawapo ya kuzima hisia za mwanaume. Jambo la mwisho kabisa ambalo ni la tisa ni adabu za mezani, table manners. Kwa hiyo unapata pale labda mnakula na mpenzi wako mezani ama mnaongelelea mambo yenu, mnaelekezana, alafu wewe unaanza kazi yako ni kucomplain, kulalamika na kunung'unika juu ya watoto labda ama vitu zingine vile. Na pia unapata wewe mwenyewe umeanza kuleta labda stories za exes. Kwa hiyo tabia kama hizi sisi kama wanawake tujiepushe nazo.